Yake na kula mwili wake, anapata uzima ndani yake, ndani yake, uzima ndani, sio uzima wa milele huu sasa, ni uzima wa ndani yako. Ndani yako kuna nini? Kuna mapafu. Ndani yako kuna nini? Kuna figo. Ndani yako kuna nini? Kuna kongosho. Ndani yako kuna nini? Kuna utumbo mpana. Na huko ndani yako yamkini umeshaambiwa kwamba kuna vidonda vya tumbo, umeambiwa kwamba mapafu yana maji, umeambiwa kwamba hii sijui imefanyaje. Huko ndani yako unaposhiriki unapata uzima ndani yako. Sasa sijajua ndani yako leo nashiriki meza ya Bwana, ndani yako kuna nini? Kuna wengine ndani yao kuna gesi kubwa, yaani asumbuliwa na gesi kila siku, anasumbuliwa na gesi huku ndani, mara asikia huku kwenye figo ni kama vile figo zinauma, watu wanaambia hizo ni dalili mbaya. Kila siku anajishika, anasikia figo zinauma. Mwingine ni moyo, mapigo ya moyo yanaendaga mbio, yanaendaga kasi, ana pressure ya kupanda na kushuka. Hiyo iko ndani yako. Sasa unaposhiriki damu ya Yesu na kula mwili wake, ndani yako unapokea uzima. Mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua, nami nitamfufua siku ya nini? Ya mwisho. Hapa tunaona ya kwamba sasa ukishiriki ukila mwili wake kwa imani ya kwamba Kristo Yesu aliutoa mwili wake kwa ajili yako, ukishiriki kwa imani, anasema kwamba utakuwa na uzima wa milele na Yesu atakufufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Kwa hiyo tunashiriki meza ya Bwana. Labda nizungumze kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kwa kumkumbuka Yesu, kuwa Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu. Tunakumbuka kile amefanya. Kwa hiyo inatupa kutafakari Yesu alifanya nini, na ndio maana tunaimba nyimbo za kutafakari. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Ilimalizika, maana ni kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunakumbuka. Muda mwingine tunaweza tukajisahau kama vile tuliokoka. Kwa hiyo sasa tunakumbushwa na ile kazi ya msalaba, tunaanza kukumbuka. Kwa hiyo wakati wote tunaposhiriki meza ya Bwana tunarudisha kumbukumbu hata ya wokovu wetu. Unakumbuka ile siku, ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, hukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Kwa hiyo tunaanza kukumbuka ile sikukuu yako ya kuokoka. Unaweza kusema kumbe Yesu